Shida yangu mimi hapa ni kwamba sasa ni muda umefika wa TACAIDS na mashirika mbalimbali kufanya utafiti upya wa namna ambavyo ugonjwa huu ulivyodhibitiwa na ambavyo sasa hivi hali ilivyo, kwa sababu asilimia kubwa wananchi sasa hivi wamejitambua, wengi wanakuwa na tahadhari. Sasa hebu tufanye basi utafiti upya kuliko kila siku tunahitaji Mbeya 91.9, 91.9, Iringa 90 na ngapi. Sasa jamani, maana yake ni mtu anakwamba akihamishiwa tu Mbeya anakuja kufanya kazi Mbeya, nenda na mabox 9 ya nani. Sasa unajua wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Sasa unamtusha mtu maboksi, kwanza anapewa vitanda vya kulalia, anapewa magodoro na box juu. Sasa hii inakuwa kweli Mbeya bado tunakuwa tuna vitu kama hivyo. Kwa kweli lazima tujifanyie tathmini sisi wenyewe kwanza ndani kupitia halmashauri zetu, tutumie resources zetu kama tulivyofanya kwenye afya, kwenye utapiamlo, udumavu na ukondefu. Sasa kama kazi inafanyika kwenye upande wa lishe, why kwenye lishe tumefanya utafiti na tumeona kwamba tunapungua, huku bado tumeng'ang'ania na takwimu hizi. Yaani hata kadi ya njano hamna jamani, kadi nyekundu tu. Red card, red card. Yaani kadi ya njano hakuna. Tupate angalau hata kadi ya njano sasa jamani. Na nadhani hii ni kutokana na takwimu za siku za nyuma, na nikisoma naona hizi hizi zinarudia hizi hizi. Kwa kweli tutafakari. Hatuwezi tukaendelea kutisha watu pamoja. Kuna kipindi wanasema Tanzania kiwango cha maambukizi kimeshuka. Sasa sisi bado tuko kimeshuka kitaifa. Sasa kikishuka kitaifa, si hata mikoani inabidi kishuke sasa kwenye maambukizi. Kwa hiyo mimi nadhani hii hapa RMO ni tuchukue kama challenge. Ila niwapongeze sana wataalamu. Hizi 95.3 kuzifikia sio jambo rahisi. Hii ni kazi kubwa imefanyika. Lazima tujipigie makofi mengi sana. Maana 95 95 95 ukiangalia moja hii ni 91. Ndio hii ambayo ina shughuli hapa. Bado hatujafika 95. Zote tumefika 96, kuna 98. Tumefanya vizuri. Ila kwenye kupima sasa ndio imekuwa changamoto. Upimaji sio mkubwa sana kwa wanawake. Lazima akitaka kuwa na familia lazima akapime, wao ni lazima. Ndio maana hata takwimu za upimaji kwa wanawake ni kubwa. Na ukiambia mwanamke na mwanamume aende kliniki, mwanamume hawezi kuonekana tu. Yaani utaratibu uko hivyo. Hata dokta mwenyewe hawezi kuonekana. Ila dokta wa kike ataenda, ila wa kiume hawezi kwenda. Kwanza siku ukimwambia ndo unaenda hospitali, anakupigia simu mara tatu tatu. Vipi unaendeleaje? Vipi hali yako? Mara tatu tatu anakupigia. Yaani ukisikia tu mke wako ameenda kliniki, kwamba anaenda kuanza kliniki kesho. Vipi umekula, ujisikii njaa? Wewe ukiambia vipi? Ndio narudi. Vipi hali ikoje? Baadaye ukiona hakupi majibu, vipi umepima magonjwa yote? Ambaye nimepima malaria, nimepima UTI na naona niko vizuri tu. Ina maana umepima vyote? Sasa yaani maisha ni magumu sana. Tunatafuta hela tuishi, lakini unajitetea pia afya yako, pia shughuli. Kwa hiyo twendeni wote. Sawa jamani?